Utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza uliwekwa kwenye darubini na Wakenya waliojitokeza kwa vikao vya umma vinavyolenga kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini. Katika maeneo mengi nchini, shughuli hii iligeuka kuwa kura ndogo ya maoni kuhusu utendakazi wa serikali kutoka kwa Wakenya walioonekana kujawa na ghadhabu. Waliozungumza maeneo mbalimbali waliikosoa serikali kwa kujipa shughuli na mambo yasiyo na msingi na badala ya kuangazia masuala muhimu kama vile afya, elimu na hata vita dhidi ya ufisadi. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Ajenda kuu ya kisiasa leo ilikuwa ni maoni ya umma kwenye mchakato unaoendelea kwa kumwondoa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua.
Tunasema kama Westlands tumekataa na tunasema tumekataa.
Wananchi kutoka sehemu mbalimbali walijitokeza kupaza sauti zao kuhusu hatma ya naibu rais. Lakini kati ya sauti za wanaounga mkono na wanaopinga kumwondoa naibu rais, kilichojitokeza zaidi ni sauti za wananchi wanaoonekana kuchoshwa na siasa zisizozingatia maslahi yao.
Ingekuwa si impeachment, hamungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Na juu leo mko na shida, na juu leo mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. Serikali yote imekuwa kwa uongozi, hatujaona yale tumeona. Watoto wetu ndio wale tunawaita Gen Z, wametoka barabara pia wamechoka.
Maoni ya mwananchi yakiwa ni taswira ya kijamii na kiuchumi inayoshuhudiwa nchini. Kulikuwa na hali ya kutoridhika miongoni mwa wale waliokuwepo hapa na wale waliokuwa katika maeneo tofauti nchini.
Kusema ukweli, Kenya za safari, wananchi wanaumia na tunaumia. Mambo ya Gachagua itumizi sana sisi. Sisi kama Commerce tunaumia kwa sababu ya mambo ya University Fund, tunaumia mambo ya NHIF.
Mambo yanatusumbua sasa hivi, tujue vijana tutapata kazi aje, tujue mambo ya uchumi wetu, tujue mambo ya ndani hii tunaambiwa.
NHIF, watu wanaenda hospitali wanashindwa kutibiwa. Lakini kitu nataka kusema, I have never seen stupid MPs who can go to the parliament and MP.
Mjadala wa kumwondoa Gachagua ulionekana kuelekeza tena mawazo ya taifa kwa makosa ya serikali ya Kenya Kwanza.
Ile maneno yote mlipromise na deputy president, there is not even one that has been fulfilled.
Wakimtoa Gachagua kutapatikana madawa hospitali. Wakimtoa Gachagua kutapatikana watu wale wa Gen Z waliuawa, watapatikana.
Hizi fees yetu, saizi school fees ni 1080 per semester. Our MPs, the priority ni kuimpeach Gachagua ama ni kuturudishia our old funding model.
Maoni ya umma haswa kutoka kwa vijana yanaonyesha mwelekeo mpya tofauti na vikundi ambavyo vimetawala siasa za Kenya, pengine kuonyesha mabadiliko katika siasa za nchi. Ni dhahiri kwamba Wakenya wanazidi kutilia mkazo umuhimu wa maoni yao haswa kwa masuala ya uongozi nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Bomas, Nairobi.